Tulifika hapa tukaona watu wamejaa kwa boma. Hata mimi sikuamini. Lakini kwa nyumba vitu vilikuwa vitu mingi kwa nyumba, vitu yote imeungua, hakuna kitu yenye ilibaki.
Marehemu amepatikana katika kitanda, kwenye kitanda chake. Hata huwezi sema mtu moto umekuja, instead ya kustruggle apatikane maybe anatoka nje ya nyumba, amepatikana katika kitanda chake. Again, tumeambiwa ya kwamba marehemu alikuwa amebeba maybe chakula kutoka kule sokoni, anakuja nyumbani. Kile chakula kinapatikana nje nyumbani kwake. Hicho chakula kama marehemu alikuwa ametoka nacho sokoni, at least kingepatikana ndani ya nyumba. So there are so many questions. Alafu tena hatuwezi sema ni stima imesababisha kwa sababu moto ukiwaka, majirani wakija, bulb za nyumba zilikuwa zinawaka. So kungekuwa na default ya stima, at least stima haingekuwa inawaka. Jambo la pili, kuna speculation ya kwamba tena maybe gas ilisababisha. Tunaambiwa gas haikuwa refilled, ilikuwa empty na imepatikana katika nyumba, imechomeka. So speculation ya gas na stima hiyo kama wakaaji tunasema haiko. Alafu jambo lingine ni kwamba moto kulingana na majirani venye wanasema moto ulitokea sitting room na mwathiriwa alikuwa bedroom. Kama yenyewe kweli kulikuwa na default ya stima ama moto umewaka wenyewe, marehemu at least angejaribu kujinasua akuwe anatoroka kuokoa maisha yake.
Inaomba ya kwamba hiki kitendo kichunguzwe na maafisa wetu wa polisi. Polisi station ya Kimilili ipate kuchunguza ili tupate kuona ni nini kiini kilichosababisha mkasa huu.
Serikali iingilie, itusaidie.
OCS na officers from Kimilili Sub County walikimbia mahali pale na wakajaribu kusaidia wananchi. Walijaribu sana kwa sana, walisaidiana kuzima moto, lakini tayari moto ulikuwa umeshinda hawa. So nyumba iliungua yote completely. Baadaye wananchi pamoja na police officers from Kimilili Sub County walishirikiana, wakatafuta, wakapata mwili ya mama